Tume Huru ya Uchaguzi ya Taifa nchini Tanzania leo hii imekutana na wadau mbalimbali visiwani Zanzibar. Lengo ni uhamasishaji, ikiwa ni mzunguko wa sita wa uandikishaji wa daftari la kudumu la wapiga kura ambalo linatarajiwa kuanza rasmi hapa visiwani Zanzibar ifikapo Oktoba 7 hadi 13 mwaka huu. Msisitizo unatolewa kwa wadau hao kuwa mabalozi katika kuhamasisha uandikishaji huo.
Leo tume ipo Zanzibar ikiwa ni maandalizi ya kuanza mzunguko wa sita wa uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura utakaoanza tarehe 7 Oktoba mwaka huu hadi tarehe 13 Oktoba mwaka huu pia, na utajumuisha mikoa ya Mjini Magharibi, Unguja Kaskazini, Unguja Kusini, Pemba Kaskazini na Pemba Kusini, ambapo vituo vitakuwa vinafunguliwa kuanzia saa 2 asubuhi na kufungwa saa 12 jioni. Tume katika kuhakikisha kwamba inaenda sambamba na mabadiliko ya teknolojia, ikiwa ni pamoja na kurahisisha zoezi hili la uboreshaji wa daftari, imeboresha mfumo wa uandikishaji ambapo kwa mara ya kwanza utamwezesha mpiga kura aliyopo kwenye daftari kuanzisha mchakato wa kuboresha taarifa zake au kuhama kituo kwa kutumia aina yoyote ya simu ya kiganjani au kompyuta.
Na hawa ni baadhi ya wadau ambao wameshiriki katika mkutano huu, huku akibeba ajenda kubwa ya kwenda kuhamasisha jamii kujiandikisha ili kutekeleza haki yao ya msingi ya kupiga kura katika uchaguzi mkuu ujao wa 2025.
Upande wa vijana kama mimi, nitawahamasisha vijana wenzangu waje kujiandikisha katika daftari hili kwa sababu ni haki yao ya msingi ya daftari hili, na kupata fursa ya kuchagua viongozi ambao sisi tunatarajia tuongoze vizuri katika taifa letu.
Hata sensa ya watu na makazi ambayo ripoti yake imetoka inaonyesha kwamba idadi ya wanawake ni kubwa ikilinganishwa na wanaume. Kwa hiyo ni waase wale wanawake ambao wana sifa nini katika zoezi hili, muda utakapofika wajitokeze kwa wingi kwenda kupata haki yao hiyo ya kikatiba na kisheria ili kuweza kupata haki ya kupiga kura.
Ni mwa mila zao wa Tanzania tokea nchi hii kupata uhuru ni suala la kushiriki katika uchaguzi na upiga kura ni shughuli ya mila na utamaduni wa Mtanzania popote pale alipo. Kwa maana hiyo, ikiwa Mtanzania popote pale alipo hakujiandikisha kwenye daftari, hakwenda kupiga kura, ina maana amevunja, amekiuka mila na desturi za Watanzania.
Ilikuwa ni moja katika maazimio wa Baraza la Vyama vya Siasa pale kilipoundwa kikosi kazi cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, kwamba katika kikosi kazi kilipendekeza Tanzania tuwe na tume huru. Sasa tume huru tumeipata ndio hii. Tumeona ushirikishwaji ni mzuri na mkubwa na tunakwenda na wao kila hatua. Mimi kama mwenyekiti wa Baraza la Vyama vya Siasa nimefarijika sana.
Wasafi Festival 2024.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka acheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.